Moyoni pangu ulivyo fine, ona hilo smile, I'm crazy for you, yeah.
Jioni ya leo.
Kiukweli nakumisi, nateseka moyoni mwangu. Ulivyo fine, ona hilo smile, I'm crazy for you. Unanitesa mawazo, kukupenda ndo chanzo, nahisi unafahamu tu, ilo nazuka moyo wangu wako, nipokee kwako Sondela. Oh, I love you mama, I need you Sondela. Oh, I love you, I love you mama. Hey, oh, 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 I love you mama, yeah. I need you, I need you Sondela. Oh, I love you mama. Ooh, ooh, ooh. Yeah, yeah, Sondela.
Jioni ya leo.
Patrick Alsina, Sondela hiyo.
Naam.
Kuna namba za ushiriki?
Sasa kuna majina tu ya.
Ni majina tu Okay, basi hongera sana.
Nashukuru sana.
I wish you all the best.
Thank you.
Ehe. Sawa, kajiunge pale. Umeisikiaje hiyo Oscar?
Kuna kitu kikubwa.
Eh.
Kuna kitu kikubwa na kitu cha kupongeza pia kwa BSS, Madam Rita pamoja na timu yote, kwa sababu hawa vijana this time ni kama amewaanzishia mwendo wa kwenda sokoni. Sio tu kuja kwenye BSS na kuondoka. Huko nyuma tulikuwa tunaona ni kopi za nyimbo za watu wengine peke yao, na watu wakawa wanajaribu kuona hawa vijana labda wakienda kucompose nyimbo zao wenyewe zinaweza zisifike kule.
Okay.
Lakini kwa hiki ambacho kimefanyika sasa hivi, nadhani yajayo huku mbele yamekaa vizuri.
Salama.
Naam.
Mambo.
Poa, vipi?
Fresh. Alafu safari hii naona kama hujawa mnoko mnoko sana.
Hasa unakuwaje mnoko kwa watu wanaojua? Hiyo si roho mbaya. Ya nini?
Ya nini mie?
Ili iweje?
Umekutana na experience ya watu ambao wanajua.
Naam, hao ni watu ambao tayari walikuwa wameshashiriki Bongo Star Search miaka ya nyuma, lakini hawakufanikiwa kuwa washindi.
Okay.
Except for mtu mmoja hapa ni rapper anaitwa Tigan Tozi, utamwona mfupi kuliko wote.
Ndo yupi? Ndo yupi? Ah, okay, Tigan.
Tigan yeye alikuja kushiriki Bongo Star Search kutoka kwenye upande wa redio. Bongo Star Search ilitoa priority pia kwa radio stations kuleta washiriki, watu ambao wanawasikia kuja kushiriki kwenye mashindano. Kwa hiyo Tigan yeye ni mmoja wapo, lakini wengine wote wamesha kushiriki Bongo Star Search mara kadhaa. Kwa hiyo sio wageni, sio wanaojifunza, ni watu ambao walikuwa wana kiu na sasa hivi ni tayari kwa ajili ya kukata kiu zao.
Okay. Ilikuwa ni wanajibrush kwenda mjini.
Naam.
Okay. How was the experience?
Was really good actually. It was different. Tofauti kama ambavyo Chief Judge amesema, tofauti na kwenda mikoani kuwasikia watu ambao wanataka kulazimisha kuimba lakini hawajui kuimba. Mwaka huu amekuja watu ambao wamepewa nafasi ya pili kama ambavyo Oscar amesema, tayari kwa ajili ya kwenda mjini. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameingia kwenye mashindano haya ni mtu ambaye alikuwa na mipango kwamba bana, kama nikosa mara ya kwanza, saizi ni zamu yangu. Ndio maana ulivyouliza Patrick ndo alikuwa kwanza kusema, lakini trust me, kila mmoja hapo anataka kuwa mshindi.
Ndio. Unataka nani atuimbie?
Nataka rapper actually, yes.
Rapa, rap. Ah, rapa njoo utufokee, njoo utufokee. Majina yako?
Na rap, rap, rap.
Mimi naitwa Tigan Tozi.
Okay.
Tigan Tozi ndio jina la kutokea hilo.
Tigan Tozi kutokea Sumbawanga, yeah.
Aha, Sumbawanga wanakujuaje kule?
Wanajua kama Tigan hivyo hivyo,
Babu yake maarufu.
Eh?
Tigan. Kama Tigan hivyo hivyo, Tigan Tozi. Yeah.
Basi haya, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ulifikaje Bongo Star Search?
Okay, ni nafasi ambazo zilitolewa kwa ajili ya kushiriki kuwakilisha kwenye redio ambayo hapa ilitoa BSS, ilitoa wapeleke washiriki watatu, ambapo kati ya wao washiriki watatu nilipendekezwa mimi pia. Na simu ya kwanza nilipokea kutoka kwa Frank Frank.
Ah, kwenye Empire.
Frank Frank alinipigia simu kutokea Sumbawanga na akaniambia kwamba anaamini uwezo wangu, anaomba nije nishiriki Bongo Star Search.
Wow.
Kwa mara ya kwanza sikumuelewa, Ni yeye alinipa tu hiyo, yani kama oda, sio kwamba aliniomba, aliniambia mimi nimekupendekeza.
Maelekezo.
Unatakiwa uje ushiriki Bongo Star Search, asante. Kakata simu. Simu ya pili nilipokea kutoka kwa Blaza Kevin. Blaza Kevin mlezi wetu wa Bongo Star Search alijitambulisha tu, naitwa Kevin kutoka Benchmark. Umependekezwa kuja kushiriki Bongo Star Search na EFM. Kaulizie tiketi ni bei gani, mimi nalipa tiketi.
Ya ndege basi.
Hiyo hiyo.
Tiketi hiyo hiyo tiketi. Ni nguo zangu nakumbuka kwa mara ya kwanza nguo nilikuwa ni zote ni chafu, nikamwambia bro nguo chafu, wewe panda, wewe weka nguo utakuja kufua. Mimi huko da sina sehemu ya kukaa, wewe njoo. Kwa hiyo nikaenda nikapata tiketi, nikaja da nimefika hoteli, tukaanza usaili kutoka watu 20 na sisi tulichaguliwa watu 7 kati yao 7 kupitia redio, na mimi ni mmoja wao. Nikaenda kuungana na ndugu zangu 16 ambao walikuwa ni washiriki wa misimu hiyo ya nyuma. Ya, kwa hiyo ndio hiyo mchujo watu hii mpaka hii
mpaka uko finali.
Kwa hiyo hizi pamba zote mpya Madam Rita.
Madam Rita.
Jioni ya leo.